Bi Daktari Rigathi kwa kutoa shukrani zangu kubwa kwa sababu ulinipigia simu ukiniambia unakuja Kisii, nami nilikuwa na shughuli zingine, nikasema as long as you are coming to Kisii, kwa sababu wewe ni mama na una take care of the child boy na mimi ni child what boy, nikasema lazima nije kwa ghafla yako. Najua ulinipigia wiki ile, kwa hivyo ukaniuliza governor, nataka kuja tafuta madaktari. Umeona daktari wako, nashukuru kwa sababu ya kuleta madawa kuja kushughulikia watu wangu. Kitu cha pili, kwa sababu ya wakati sitaki kuongea mengi, nitaongea mengine kule kwa stadium. Nataka nikukaribishe hapa. Umeongea wakati umeketi pale, vile uko na hamu ya kuhakikisha kwamba jamii inayokuja, kwa sababu vijana wengi hawa watatengeneza familia na hawa watoto wataishi pamoja na sisi. Lazima tuwajibike kama serikali na serikali kuu na serikali ya ugatuzi.
Na majonzi yangu ni mengi. Kuna mambo mengi tunaweza sema, lakini ile mimi ambaye niko nayo ni kufikiria vile nyinyi mnaweza toka kwa hii tabu mko nayo, muachane madawa, muache bangi, muache mapombe na muache kuchoma hizo betri, kwa sababu tunahitaji nyinyi, kwa sababu mtakuwa baba wa kesho aje mkiwa kwa jela. Eh? Mnaweza kuwa baba? Wale wako kwa jela saa hii wengi wameshikwa kwa sababu wamekunywa dawa, hawajijui na wajielewi, wamebaka wasichana, watoto wadogo, na wako huko miaka 50, 70 na maisha. Sasa mtoto kama wewe, my boy children, na mimi unajua, mimi nikisimama hapa mambo ile wengine wanasema mimi sina haja nayo, ile na haja nayo ni kuona nyinyi maisha yenu imebadilika. Driver, conductors na Kamagera, hata nyinyi ni watoto wangu. Unajua hawa watu hawajaelewa. 95% ya wale watu wamekuja hapa wameingia matatu au wamebebwa na bodaboda. Kweli si kweli? Kweli wewe unaweza kuamini mtu bure awe ndiye anakubeba? Hawa watu ni watu wa dhamana sana. They are very important people. Kutoka asubuhi mpaka saa 6 za usiku, saa 10 za usiku, hawa watu wanafanya kazi. We must respect and honor them. Mimi nikiwaangalia, mimi naona ni watu wa muhimu sana kwa uchumi wetu, na tutaendelea, tutakuwa pamoja, nione vile mkitibiwa, na ninawauliza tafadhali, hii mambo ya pombe na bangi na hizi madawa, kama mtakubali muachane nayo, kwa sababu munabeba watu wengi sana kwa hizo magari mko nazo, na kama huwezi kuona uko juu hai riri. Ha? Alafu watu umebeba 20, 100 na wako wa, wewe ndio driver wao, na wewe ni baba wa mtu na ni bwana wa mtu. Hao watu wote mkipata accident, niambie hiyo machozi yote ni ya nini? Na kitu tu ni kubadilisha mawazo, tuachane na hii pombe na muache kukubali kubeba hii bangi, ndio wale wanakuja kuwaua nyinyi wasipate biashara. Ukiona watu wa matatu, kila mtu anadharau, kila mtu anaongea mbaya, unasikia watoto wangu ndio chokora, sijui ndio wezi, ndio nini. Lakini mimi nasema ni mama yenu na ninawapenda na ninawauliza mubadilishe mawazo na sisi tuone vile tunaweza kuwasaidia. Mkibadilisha mawazo, wale wanataka kwenda kwa rehab, Mimi nitajitolea na nimesikia governor amesema tunaweza pata namna ambayo mnaweza ingia, watu wakiingia rehab, hiyo ndio kazi ile nafanya. Mnakuja wale wanataka kuingia rehab, mnaingia rehab, mnatibiwa, mkitoka rehab mnaingia TVET, mnakuwa trained, mkitoka hapo mnaingia kazi.